Sasa Mzee Magoma, nachohitaji mimi kuweza kufahamu mpaka sasa hivi ili fukuto linaweza kuchukua takriban inaenda wiki sasa hivi kuelekea wiki ya pili. Mzee Magoma, Mzee Mwaipopo na Young Africans, mmefikia wapi liweze kuisha hili jambo?
Yaani kitu cha kwanza ili kufikia mwisho ni kujisafisha mimi na Mwaipopo mbele ya umma kwa wanachama na wapenzi, kwa sababu hiki kitu kilichotokea kimeingizwa na uongozi na kimeingizwa na uongozi kibiashara. Sawa eh? Kumbuka nyuma tulikuwa na mchezaji wetu Aziz Ki. Sawa eh? Aziz Ki amesajili Yanga muda mrefu. Halafu akaenda kwao Burkina Faso. Sawa eh? Lakini karibia ya kurudi ukatoka uvumi Aziz Ki bado hajasajili Yanga. Na kuna vilabu vinamhitaji. Sawa eh? Akapigiwa simu rais wa Yanga yuko South Africa. Sawa bwana? Akasema Aziz Ki anatakiwa na vilabu vingi, asilimia yetu sisi ya kumsajili ndogo sana.
Ndogo.
Ikatoka sintofahamu kama hivi unavyoona Magoma. Yanga wapenzi wote sisi na mpaka wanachama, mimi mwenyewe vile vile kwa inaniuma. Aziz Ki anaondokaje yule?
Anaondokaje?
Ina maana sisi hatuna hela au vipi? Unaona bwana? Simba nao wanasema bora aondoke Aziz Ki, kwa sababu akikaa utakuwa mwiba mkali kwetu sisi.
Sawa.
Yanga usiku kaingia Aziz Ki, wamekwenda kumpokea usiku usiku. Ikatoka na mitandao. Asubuhi wanazungumza kwamba mchana tutakuwa na maongezi na waandishi wa habari kuhusiana na usajili wa Aziz Ki.
Aziz Ki.
Mchana saa 8 au saa 7 kile kikao watu washanunua bando zao, washaeka kwenye simu.
Na mwenyewe ulikuwa mmoja wapo watu wanaofuatilia.
Mmoja hapo na mimi Simba wamenunua, Yanga wamenunua, Yanga wote wapana bili.
Au Yanga.
Kwa sababu Simba tunataka wajue pale aondoke yule.
Wajue kipi kinachoendelea.
Na huku Yanga nao wamenunua. Sawa bwana? Muda ulipofika simu zikawa ziko hewani, watu wanapekua kupata habari. Aziz Ki kasajiliwa Yanga. Watu nilifurahi hata mimi.
Na mwenyewe ulifurahi?
Lakini nishangilia.
Ulishangilia? Vipi Mzee Magoma?
Kwa sababu si mchezaji mzuri.
Ulishangilia vipi? Mimi nataka ile furaha yako ilikuwa siku ile.
Mimi nilivyoambiwa tu bwana Aziz Ki nikapiga hivi.
Kabaki. Acha bwana. Yeah!
Niko na wenzangu. Vipi kwamba yupo?
Acha bwana. Hebu tukumbushe.
Yupo. Unaona bwana?
Hajaondoka.
Hajaondoka. Unaelewa? Lakini ile kwa upeo wa haraka haraka sikuweza kugundua, baadaye nikaja nikagundua, huyu Aziz Ki alisajiliwa muda mrefu. Leo ametuambia hivi, kuna kitengo pale cha biashara cha Yanga cha habari kinaingiza mapato ya klabu. Siwezi kujua kama mapato yale atakula mtu binafsi, lakini najua kwamba media ya Yanga imeingiza hela. Historia imekufa. Hakuna historia nyingine. Iliyobaki na siku ya mwananchi. Nayo ile story ile inajulikana na watu wote. Kwa hapa tufanyeje? Faili tunalo, ipigwe hii ya Magoma. Tukimchafua huyu, sawa bwana, ile tutakuwa inaingia kwanza. Alafu huku tushamweka katika uadui huyu Magoma.
Unataka kuniambia Mzee Magoma na Mzee Mwaipopo sasa hivi mashabiki wa Young Africans duniani wanawachukia?
Yaani toka siku ambayo ilikuwa limetoka hilo, hii simu yangu nimepokea message nyingi
Za vitisho.
za vitisho, matusi. Unaelewa?
Takuua wewe.
Nyingi sana. Tutakuja kupiga moto nyumba yako, sisi tutakuua wewe.
Wewe unawajibu au ulikuwa umekaa kimya tu? Subira.
Siwezi, zote sikujibu. Niko kimya.
Tutakuvua kama samaki.
Maana wanapiga simu za matusi na mwamesi kukata. Sasa ile kukata wao wanatuma message sasa. Message zinaingia. Mtu akipiga simu hapa ukisikiliza hapa nyingine inaita.
Na kuna wengine ambao washakupigia simu ambao unawafahamu, watu wako wa karibu, ukasema he, hadi wewe.
Watu wa karibu kwa kweli si wanajificha.
Wanajificha.
Lakini hakuna mtu ambaye alitokeza naye.
Jitokeza moja kwa moja hakuna. Unaona, watu wa mbalimbali tu. Unaelewa bwana? Kwa hiyo hali ile inatokana na nani waliochangia?
Nasikia kasoso lakini sina
Waliochangia ni viongozi wa Yanga.
Unataka kuniambia hii hali labda
Mimi sikuitoa mimi katika mtandao.
Mzee Magoma, unataka kuniambia hii hali imekuweka katika sehemu ambayo una amani?
Sina amani.
Ni kweli ni kweli hivi karibuni hapa siku mbili tatu ulikosa amani ukawa umeenda kulala Central?
Sina amani. Mimi sijalala. Nani kasema kama nimelala Central? Mimi sijawahi kwenda kulala Central.
Inasemekana kwamba labda ulihitaji ulinzi na viongozi fulani fulani wakasema kwamba kama unahitaji ulinzi basi njoo ulale Central.
Ni nani anasema hivyo? Mimi sijajibiwa hilo. Sawa? Mimi nimeomba kwa sababu ni raia. Nimesema tu kuna matangazo mengi yametokea katika simu. Sawa, ya vitisho.
Au ulipiga simu mwenyewe lakini okay.
Ya vitisho. Sawa bwana. Naomba ulinzi utumike kwangu mimi.
Usalama wangu.
Na sikujibiwa vibaya kama hivyo wanavyosema sijui nini, hamna. Unaelewa? Mimi raia mwema nalindwa mpaka sasa hivi.
Amani unayo.
Amani ninayo.
Okay.
Chini ya serikali ya Mama Muungano inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Niko hai, ulinzi nimepewa. Pamoja kwamba kuna mtu mmoja alikuwa amelewa, lakini najua ni pombe. Ainipigia tu usiku, sisi tunatayarisha kesi wewe ya forgery, yani tunataka uje mahakamani wewe na Mwaipopo. Yani ina maana kwamba ukishafungua ile amna zamana mwingizwe ndani. Sawa? Uko ndani nyinyi, mkitoka huko basi mkirudi hapa marehemu.
Hebu rudia.
Tunafungua kesi mahakamani, tunakuiteni wewe na Mwaipopo mje kujibu shtaka, kujibu ile shtaka la kujibu shtaka la signature.
Kwamba nyewe mbele mbele. Choko choko nyewe.
Ina maana ile ni kosa la jinai.
Kosa la jinai.
Huyo ndo amekuwa hakimu, huyo anazungumza na mimi ndani ya simu. Yeye wakili na yeye ndo hakimu. Sasa bwana, kesha hukumu tayari.
Yaani kashahukumu tayari.
Mkifika pale tu mnawekwa ndani, pelekwa Kisegelea.
Wewe ukajibu.
Na mimi sikujibu. Kaka kimya tu. Tunahakikisha mkitoka huko, mkitoka nje tu marehemu. Nikaangalia kule kuna mtego kule wa sumu. Na watu wengi sasa hivi wanakufa kwa masumu sumu haya. Ndio njia yao ye. Okay, sio mbaya. Nikaripoti sehemu yangu ambayo naijua. Nikatulia sana, subiri waje kama kuna summons walete, twende tukajibu hizo hoja. Lakini mimi kwa sababu mwelewa wa sheria, sawa? Mtu yoyote anayefoji sign inakuwa ni police case. Sio mahakama wewe uchukuliwe uende upelekwe ndani. Ni police case. Kuna kitengo maalum cha kuangalia signature. Sawa bwana? Nitaitwa na jeshi la polisi, tutakwenda na Mwaipopo.
Na nyie mko tayari?
Tuna imani kwamba tukufanya kitu hicho.
Nyie mko tayari?
Tuko tayari.
Polisi.
Sisi tutakwenda polisi. Sawa?
Lakini
Lakini sasa wewe mwenyewe hapa unatakiwa uelewe vile vile kwamba hawa faili wamechukua ndani ya miezi mitatu. Hii hoja wamekuja kuitoa juzi wakati tuna mechi na Simba. Sawa bwana? Alafu hapo hapo ile faili wanasema sisi tumefoji. Hii forgery na wao wenyewe watakuwa hawezi kuhusika kweli?
Okay.
Nakuuliza wewe mwandishi wa habari.
Kinawezekana hicho.
Kinawezekana hicho kitu eh?
Kinawezekana.
Sisi hatuna hofu. Wakati wote wapeleke, sisi tutakuwa.
Kwa maslahi mapana ya timu yako Mzee Mwaipopo, kwa maslahi mapana ya timu yenu Young Africans, mnahitaji hili jambo liishe, liendelee.
Sisi tunahitaji, ndio maana tukakaa mwaka mzima tukuwasevu wale. Ni yetu sisi, hata nyinyi waandishi wa habari msijue.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika huku kukaa kimya, hata juzi nyie sio kama mlilipeleka shauri tena.
Sio bwana? Sio tulipeka kule, ni wao. Ni wao ndio wanatembeza katika mtandao. Sasa kutembeza tu wanatuchafua kiasi kwamba mpaka watu matusi kama yale. Ni lazima tupate sehemu ya kujisafishia na tuwaeleze wanachama na wapenzi ili swala liko hivi. Na kitu gani wanachokifanya hawa watu ni kupiga pesa Yanga. Ile pesa inaingia mifukoni mwao, washapiga siku mtandao ulitoa kweli kweli katika mitandao. Wameingiza hela.
Mimi nataka niongezee hapo.
Mzee Manara, actually sio Mzee Manara, Haji Sunday Manara anasema kwamba unamchafua, kwamba yeye sio Yanga, na kati yeye amezaliwa katika uzao wa Yanga, amesomeshwa na Yanga, kule tu ameenda katika kujitafuta tafuta maisha ukubwani nini, lakini yeye ni Yanga lialia. Na ukaja ukazungumza kwamba Ally Kamwe naye ulikuwa unamwita Ali Simba.
Alitamka Alisimba uwanjani.
Na kwa nini wanasema, kwa nini haya yanatokea kipindi cha sasa hivi hukuyasema toka zamani?
Ndio kipindi hicho kipindi cha sasa hivi ndio kwa sababu ya kulitoa hili. Kwa sababu wamelitoa hili watu wachanganyikiwe, waadili na Mwaipopo na Magoma, wanachama na wapenzi. Wiki inakwenda wiki ya pili na Simba, Simba tuchukue. Ndio maana yao. Unatakiwa uangalie kwa mbali ndio ulijue hilo. Kama ukulijua hilo, wewe unaweza kusema ndio wametufungisha. Wale wametengeneza kitu ambacho kitiki wao watapata hela, alafu kule kwa sababu wao ni Simba, sawa bana, wana si manana na Ali Simba.
Nani ni Simba? Ali Simba ni yupi?
Ali Kamwe sisi tuko tunamuita Ali Simba kule uwanjani, tuko tunamuita Ali Simba. Unajua uwanjani
Yaani kwamba unamfahamu muda mrefu katika namna ya kujua kwamba huyu ni shabiki wa Simba.
yule upande wako wa kushoto toka anafanya kazi nani Dimba yule mtoto. Sawa? Akija uwanjani upande wako wa kushoto kule.
Upande wa Simba.
Sawa?
Na unamuona kabisa ana mapenzi na Simba.
Ukishakaa kushoto na unaandika habari zako, we ni Simba.
Ukikaa kulia unaandika habari zako, we ni Yanga. Na fulana alikuwa anavaa yule nyekundu.
Ah, Mzee Magoma.
Mimi ndo nakueleza. Yule Ally Kamwe. Wapa walipopachokoza sipo, hii sio sehemu sahihi, sio sehemu sahihi.
Wanakutafuta.
Wananitafuta tu hawa. Hii sio sehemu sahihi. Mimi nikianza kuweka wazi naweka wazi kweli kweli. Sikutaka mimi kuongea, wananilazimisha mimi niongee. Sasa wanaponilazimisha mimi niongee, nazungumza vile ilivyo.
Na kuhusu Haji?
Huyo ndo siseme Haji Manara. Yeye anasema kazaliwa Yanga. Yanga kazaliwa kwenye jengo lile, kuna maintenance ya kuzalisha watu pale Yanga.
Babake ni mwana Yanga kindakindaki.
Mimi ngoja basi.
Yanga imemsomesha.
Mimi Yanga. Sawa? Lakini katika watoto wangu wanne na mtoto wangu mimi Simba mmoja. Na nimemsomesha. Sawa bwana? Lakini yule hawezi kusema Yanga. Kusomeshwa na baba yako ni moja ya mshahara wake alikuwa anauchukua kutoka Yanga kakusomesha wewe. Huwezi ukasema wewe ndo Yanga. Hii haikufanyi wewe kuwa Yanga kwa sababu ya hiyo. Na ndio maana yule alipokuwa Simba kathubutu sisi kututukana Yanga. Ila Yanga vichwa vyao tu viko ovyo ovyo. Yanga wote pale, Yanga wote. Mwenye akili babangu mimi na Mheshimiwa Jakaya Kikwete basi.
Nani?
Manara. Ndio maana mimi nikaona Yanga sijui wako vipi. Hawa Yanga sasa hivi wako ovyo ovyo. Mbegu zinapandikizwa humo hawajui. Mbegu zinapandikizwa humo hawajui. Mpaka wanaambiwa hivi lakini bado hajatia akili kichwani. Yule sio Yanga, yule Simba.
Okay, Mzee Magoma na Mzee Mwaipopo, tuna kama dakika 3 za kuweza kumaliza. Una lipi la kumwambia Rais Engineer Hersi Said? Naamini unafahamu kama ni rais wa Yanga na ni kiongozi wa Yanga. Hilo unalifahamu?
Hilo nalifahamu.
Okay.
Kama ni kiongozi wa Yanga.
Na unakubali uongozi wake, ila wewe unahitaji tu marekebisho ya katiba basi.
Nakubali uongozi wake, nahitaji marekebisho ya katiba. Hilo liko wazi, halifichiki.
Mwisho wenu kwa kumaliza salama unahitaji mwisho gani?
Baada mwisho mwema, baada ya wao wakirudi, tumalize mechi ya Simba. Sawa bwana? Kama wanaona hili ni kero, basi watu tukae chini, kwa sababu nafasi ya kwanza tuliiomba sisi kukaa nao wale kabla tujaenda mahakamani.
Hawajakupigia simu mpaka sasa hivi?
Walibushti kabisa na maneno yale ya kejeli ya kashfa. Anazungumza na nini engineer? Kwa hiyo tena siwezi kuomba tena. Sawa bwana? Yeye kama na fursa akiliona hili linamkaba, analiona kwamba hili liko linahusu kwamba tukae chini, basi tutakaa chini.
Nitachangia dakika moja tu. Na kusifia huyo sio wako, wewe umefanya mabaya na kupiga makofi. Ukiwa kiongozi kubali hivyo kwamba kupingwa ni haki ya msingi ambayo inaweza kukujenga. Pili, injinia ni mtoto mdogo. Anaweza kuwa kiongozi wa serikali. Sasa tunahitaji kiongozi anayetoka Yanga akaenda bungeni awe ngangari na akubali vitu kama hivyo kwamba kumbe kupingwa ni kujijenga. Sasa akipata watu wa kumpigia makofi kila saa, huyu atakuwa kiongozi hafai. Injinia bado ni mdogo. Na vile vile injinia kubali hata lolote linalotokea, yule ni mtu anapendwa. Hata tukimwambia rudi kwenye wenyekiti, nani atampinga injinia? Sasa ni vitu.
Wewe mwenyewe Mzee Mwaipopo unamkubali injinia?
Injinia ni mzuri tayari kishajiwekea mfereji, sasa anachafuliwa na watu wa nyuma yake.
Mzee Magoma, injinia unamkubali?
Mimi namkubali sana. Na yeye mwenyewe anajua kama mimi namkubali.
Okay.
Ila yeye hataki kujikubali.
Tupende basi.
Yeye hataki kujikubali.
Na yeye atupende.
Okay.
Unaelewa eh?
Au kuna watu wanakatisha mirija yenu ya wewe na injinia?
Sisi hatuna mirija.
Labda
Yani ile connection nazungumzia kwa kuna watu wanakaa kati wanasema huyu Mzee Magoma huyu akiwa na injinia karibu huyu itakuwa kuna mazingira fulani.
kutakuwa na uoga huo wanao.
Uoga ule uoga.
Kwa sababu mimi si kwamba uoga huo wanao engineer tu peke yake. Kuna watu wanaweza kawa wale unamfuta majasho. Kuna wale machawa. Unajua machawa anaweza kukufuta jasho.
Sisi ndo nasema kwamba kuna watu wapo kati wanaona
Nini? Ukamwambia bwana hili swala bwana hili yule kwa sababu hata siku ya mwisho alikuwa ameniambia yale maneno, mimi mwenyewe nilishangaa huyu upepo mbaya kamka nao leo au hawa ndo watu waliomzunguka, ngoja nimwache, labda kuna siku nyingine atapiga simu.
sio yule.
Hakupiga, nikaona kumbe kapania, chukua kesi peleka mahakamani.
Okay.
Sawa bwana? Toa hukumu, sisi tumeweka ndani. Yanga inafanya vizuri. Inaingia finali. Sawa bwana? Hatuwezi kulipeleka ile swala. Tutulie.
Tutulie, busara mlotumia.
Sisi watu wa busara tumie, tutulie. Imekwenda Yanga robo finali. Sawa? Tutulie, bado hatujapata nafasi ya kuonana naye. Tutatafuta nafasi ya kuonana naye, tumwambie bwana, hii ndio kamba yako. Sawa bwana? Kamba hii sisi tumetayarisha kwa sababu kutaka kutusikiliza kwa hili. Tuondelee hiki na hiki na hiki.
Kwa hata juzi hili limetokea nyie hamjaenda kulifukua.
Sisi hatujaenda. Hii ni yao wao wenyewe.
Okay, sawa. Mzee Magoma, tumalize. Tulisikia kipindi ambacho hauna amani. Kuna baadhi ya watu nao walikuwa wanapita wanarusha hadi mawe, kweli?
Hakuna kitu kama hicho.
Amani ilikuwepo nyumbani kwako?
Ilikuwepo nyumba yangu yote ya vioo ingekuwa kama vimeunganishwa mawe hiyo, vioo vyote ingekuwa vimevunjika huko nini nini. Amani ilikuwepo na ulinzi nao.
Watu wasikuchukulie poa.
Wao acha wanichukulie hivyo wanavyotaka wao. Wacha wanichukulie.
Kuna wale wazee wa Yanga wanasema kwamba wewe sio mzee kwanza, wewe kijana. Alafu wewe umelianzisha, wao wanaenda kumaliza.
Aha.
Kuna mmoja alisema atakufunga kaa pipi.
Aha. Pipi kufungwa maana yake nini? Si unakwenda kuzikwa?
Sijajua walimaanisha nini.
Ndio maana yake. Kufungwa kama pipi wanakwenda kukufanyia kitu ambacho cha kukuua wewe. Ndio maana mimi nikawaambia mimi nitakupigeni kurujuani.
Nini?
Nitakupigeni kurujuani.
Maana yake nini?
Aliyehusika na mambo hayo anayotaka yeye, aliyenong'ona, aliyefanya, aliyecheka, wote wataondoka. Mimi nimeondoka, lakini kutakuwa na watu tayari nishawambia.
Vijukuu na vijukuu.
Wote watoto wangu wote, mpaka waandishi wa habari wengine wanakwenda nyumbani kwangu kule Magomeni. Wanafuata ile familia yangu kule. Naambia wala sisi sasa hivi yuko Chanika nini, wanataka lazima waje tu nini, ushaelewa? Tunasikia hili ya kwamba mtoto namba simu, hatuwezi kukupa namba simu. Ushaelewa? Sasa vitu hivyo sisi tunavijua. Mimi Mswahili vile vile.
Kwa hiyo utawapiga?
Kurujuani.
Yaani watapigwa wao
Aliyefikiria, aliyepanga mpango, sawa bwana, aliyekuja, wote kurujuani.
Aliyefanya
Wote kurujuani.
wanaondoka.
Wanaondoka mmoja baada ya mwingine. Watapishana tu mwaka huu, huu mwaka huu, hivyo. Unaelewa? Vinginevyo labda kiwe kifo cha Mwenyezi Mungu.
Basi.
Basi Mungu mwenyewe ameamua hili liwe hivyo. Lakini kama kutakuwa na mkono wa mtu, mimi nakuwa pia
So kwa hiyo wasikutishe.
mimi wanitishe kwa mambo mengine tu, lakini sio habari hiyo. Upupu? Upupu utashindana tu.
Unasema?
Upupu tutashindana. Kama unataka upupu, sina matatizo.
La mwisho Mzee Magoma, kipindi hiki ambacho unapitia changamoto pamoja na Mzee Mwaipopo, naona huko nyumbani huko nje ya mji kidogo unakula upepo. Unafarijikaga na kusikiliza mziki, unafarijikaga labda kitu gani tofauti na mpira unakipenda?
Mimi mziki naupenda.
Mziki. Mziki wa aina gani?
Tamthilia mimi nazipenda.
Taarabu. Okay.
Taarabu mimi ndo yangu iko pwani. Mzizima. Hii Dar es Salaam, jiji la Mzizima. Bandari salama, ndio maana ikaitwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Na hapa mimi ndo kwangu, ndo kitovu changu. Mimi Mzalamu.
Okay.
Sawa? Mixer, Chinga, Mixer, Malawi, Nyasa, niko hivyo.
Okay.
Lakini mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesomea hapa.
Kwa aina gani ya muziki ambao unakuwa unapenda?
Yaani mimi miziki yote mimi naipenda.
Taarabu. Bongo Flava.
Miziki yote na hii
Taarabu unakubali, unamkubali nani?
Mzee Yusufu.
Mzee Yusuf.
Yuko sawa sawa.
Okay. Na huko
Lakini kwa sasa hivi kidogo kwa sababu kapotea potea hivi.
kwenye Bongo Flava huko?
Bongo Flava bwana, mimi Kiba,
Alikiba.
Mondi, yani mimi miziki yao tunaipenda.
Hebu nitajie wimbo mmoja wa Diamond na mmoja wa Alikiba. Lazima tu fresh nafsi kidogo.
Na ukumbuka wa Diamond ndo kwanza naanza kutoka nyumbani kwangu Mbagala, Jalala.
Okay. Hapa nyumba ya lala.
Umeona? Kwa sababu ni vitu ambavyo vipo na anavifanya vile vitu.
Uswahilini.
Imenifurahisha sana.
Na Alikiba?
Alikiba bwana, kuna nyimbo moja, mwanangu mmoja anajua humu ndani nilikuwa naimba sana, ile ishanipotea tayari Alikiba. Imenipotea. Lakini mwanangu Alikiba sawa bwana. Mimi nafurahishwa na muziki ujue.
Unaupenda sana mziki.
Muziki naupenda sana. Unaona nikienda Kongo, Fally Ipupa mimi nampenda sana. Sawa bwana. Yaani sijui niseme nini. Sinema zetu hizi za ngumi nini napenda. Mpaka nanifanya mimi nitengeneze chuma changu kile cha kunyanyua.
Ndo hicho hicho nilikuwa nataka nimeingia humu Mzee Magoma, nimeona kuna chuma, alafu nilivyoingia tu ndani nikashtuka nikasema Mzee Magoma hachezi karate huyu.
Mimi sio mtu akalete bwana.
Sasa kile chuma cha nini Mzee Magoma?
Mazoezi tu, afya, watoto wanasema wananyanyua nyanyua vyuma, afya nini nini.
Mzee Magoma wewe unapiga chuma kabisa unanyanyua. Wewe mwenyewe?
Na ndio maana nakipenda kwa sababu watoto wameniambia hivyo.
Wewe mwenyewe?
Nakipenda hiyo kitu.
Kwa Mzee Magoma
Mbia tufanye jogging huko nini. Hawataki ile nilale chini kutengeneza msuli hapa.
Okay.
Hawatakwambia usilale chini baba. Wewe nyanyua unapeleka juu basi.
Napeleka juu.
Usilale chini. Ukilala chuma kifua kinakuwa kipana, humu unaanza kujenga.
10.
Baadaye unapoacha mazoezi kunakuwa na athari zake.
Okay, okay.
Sawa? Bahati nzuri kwa mimi mwanangu ni daktari. Sasa ananishauri shauri wake na mimi nausikiliza.
Sawa sawa.
Mazoezi yangu nikitoka huko Pugu naweza nikakimbia nini huko narudi niko nyumbani kwangu.
Uko vizuri. Sawa sawa.
Sio bwana?
Sawa sawa.
Kwa mimi na waje tujiunge pamoja.
Unasema?
Na waje tujiunge pamoja katika gym au wazee wenzangu. Sawa bwana?
Na waje vile vile katika hilo wanalolifikiria.
Yaani uko tayari?
Sina matatizo.
Naam, asante sana. Huyo ni Mzee Magoma, tulikuwa hapo naye hapa maeneo ya kwake huku nje ya mji kidogo, vile vile na Mzee Mwaipopo. Hawa ni wanachama wa Young Africans kindaki ndaki, na Yanga wanasema kamwe hawatoweza kuiama mpaka kifo chao, na wako tayari kuweza kuipigania Young Africans. Kikubwa wanachohitaji ni amani, wanachohitaji katiba iweze kufanyiwa marekebisho, na maana yao kubwa sana, hawana ugomvi na kiongozi yoyote wa Young Africans, na mafanikio ya Yanga kupitia rais wa Young Africans Engineer Hersi Said wanayapenda na wanayakubali. Mzee Magoma mwenyewe anakuambia kandani Yanga imeshinda, anashangilia kwelikweli pamoja na Mzee Mwaipopo. Basi mimi niwashukuru sana. Hii ni Main Digital ya Main FM. Mimi naitwa Ali Upuju. Asante sana.